Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa makala hii isemayo ni vigumu sana kuona Mkristo au Ukristo duniani. Najua itakuchanganya. Mbona wamejaa tele? Pengine wamejaa na tumejaa, tunaopenda kuitwa Wakristo, kama vile ambavyo naona sehemu kubwa ya watu tunapenda kuitwa wakurugenzi, wakuu, mheshimiwa, mtukufu, mpendwa. Lakini ukija kwenye uhalisia, sisi sio watukufu. Wengi wetu tunaitwa waheshimiwa, hatuheshimiwi, tunadharauliwa na kuchukiwa sana. Wengi tunaitwa wapendwa, tunachukiwa sana. Wengi tunaitwa ndugu, lakini hali tunaviziana na visasi vya kila namna. Hakuna ajabu yoyote kuona sehemu kubwa wanaitwa Wakristo na ni vigumu kuona Mkristo. Kama vile wapo watu wanaitwa watukufu, lakini sio rahisi kuona mwanadamu mtukufu. Umaarufu sio utukufu. Tukufu ni kitu kingine na taelezea siku nyingine. Nisome kidogo katika maandiko mahali ambapo watu walianza kuitwa Wakristo. Matendo 11 mstari wa 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja. Kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa nini waliitwa Wakristo? Ni maisha. Ukristo ni maisha. Ukristo sio logo, sio jina la yeyote anayetaka kusema Mkristo ajite Mkristo. Ni maisha, ni namna ya kuishi. Yesu anasema mimi ni kweli, mimi ni njia. Hawezi mtu kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia mimi. Yote niliyowafundisha, yote mlioyaona kwangu, namna nilivyoishi, mnahitaji kuishi hivyo. Ukristo sio namna ya kuabudu. Nisikilize. Ukristo sio namna ya kuabudu. Ukristo ni namna ya kuishi. Ukristo sio namna ya kuhubiri. Ukristo ni namna ya kuishi. Walioitwa Wakristo walikuwa na mfumo na namna yao. Hawa wamekusanyika kwa mwaka mzima. Kitu kilichoondoa Ukristo kwanza ni namna ya ibada, namna ya kukusanyika. Kwa sababu Kristo aliyewabadili hawa ambao nimekwambia Ukristo ni namna ya kuishi, ambao katika Matendo 4 mstari wa 13 anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Yaani kilichowatambulisha hawa kuwa walikuwa pamoja na Yesu ni namna ya ujasiri wao, namna ya muonekano, hali zao, maisha yao, kunena kwao, kuishi kwao, ambaye katika Yohana 7 mstari wa 15 anasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu elimu ambaye hakusoma? Amepataje huyu elimu? Hapa wakaona ujasiri wao, wakajua kwamba ni watu wasio na elimu na wasio na maarifa. Wakawajua tu kwamba uwezo huu wa kunena, kutenda, kuishi namna hivyo wanavyoishi, hawa walikuwa na Yesu, kwa sababu na yeye hakusoma kama hivi, lakini alikuwa na uwezo wa juu sana. Katika sura ya 8, sura ya ngapi hapa? Ya 7 ile ile ya 7 mstari wa 46 anasema wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anenavyo. Yaani Yesu namna yake ya kunena ilikuwa hauwezi ukafananisha na mtu mwingine yoyote.
Lete makuhani, lete maaskofu, lete manabii wakubwa, lete wahubiri. Maandiko anasema wao yeye alinena kama mwenye amri, si kama walimu wao, si kama walimu wao. Yaani ujue namna ya kunena kwake ilikuwa sasa hoja iko nini kinachoweza kufanya unene tofauti? Nataka nikwambie kukoroma. Bwana anasema, Biblia inasema, ndipo Bwana kaniambia, Bwana kanitokea usiku. Huko sio kunena tofauti. Kaone wanachadema, wana vyama wanavyohutubia, wanavyofura, yani wanavyopambana ili kufafanua ili aweze kueleweka na mwingine asieleweke vizuri. Kuongea mfululizo, kuongea kikakamavu, kuongea kwa kujikanyaga kanyaga. Tunaongea kuongea kwa neema, kwa sababu Yesu maneno yake yalikuwa makali, yalikuwa yakichanganya, lakini wanasema maneno yake yana neema. Nini kilichofanya awe Mkristo, wawe wa Kristo, waonekane walikuwa na Kristo? Matendo yao, Petro hata kutembea kwake, kuongea kwake kukawa kama Kristo. Ni namna Kristo alivyofanya nao mkusanyiko. Hapo nimekusomea, wakakusanyika mwaka mzima, wakakusanyika mwaka mzima. Sasa nitakusomea na maeneo kadha wa kadha. Ni vigumu kumwona Mkristo, tutawaona na tunawaona, na tuliopo wengi tunapenda kuitwa Wakristo na tunapenda kusema tunahubiri Kristo, kwa sababu moja ya namna ya kula kirahisi ni kusema na muhubiri Kristo. Kula kirahisi kusema na muhubiri Kristo. Ndo yani twapenda wengi, wengi tunapenda kumuhubiri Kristo kwa sababu tunakula kirahisi, lakini kiujumla kwa sehemu kubwa wengi wetu si wa Kristo. Ukristo ni maisha. Ukristo sio maneno, ni maisha. Kuna namna ya muonekano fulani, na huo muonekano unaletwa na nini? Yesu mwenyewe yuko na wanafunzi pamoja na upako wote. Upako wote, ona hapa na uelewe kwa nini sisi hatukusanyiki hivi. Ni kwamba kila tukiingia kwenye mikusanyiko, semina ikianza Jumatano, acha ile kukusanyika mwaka mzima, semina ikianza Jumatano, Alhamisi au Ijumaa au Jumatatu, hapo utakutana na kutoa, yani bila kujalisha hao watu hawana kwa kwenda, wako hapo hapo, watatozwa, watahubiriwa, kutoa, kitaweka kikapu, zitatolewa hela. Ijumaa, Jumatano zitatolewa, Alhamisi zitatolewa. Hao watu wanazichuma wapi? Wanazitoa wapi? Siku zote wako hapo hapo. Hiyo haijalishi. Kila wakija Jumapili, ibada imefanyika katikati, ni lazima kuwepo na namna za kuwatoza hela, matoleo, toleo, dhabihu, baraka, baraka, sadaka, fungu lako. Na ndio maana hatuwezi kufanya mkusanyiko kwa muda mrefu, na tunabaki na Ukristo wa mdomoni sana. Ni vigumu kuona Mkristo duniani, ni vigumu kuona Mkristo mwenye namna za Kristo. Paulo anasema mtu asinitabishe, katika mwili wangu nimejipiga chapa za Kristo. Sasa alikusanyikaje? 6 mstari wa 34 pointi kwa 35. Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kumekuchwa. Huyo ni Kristo anahubiri, zimepita saa nyingi za mchana mpaka kuna kuchwa. Maana kumeanza mchana, umepita mchana, imefika mpaka jioni, jua linazama, kuchwa. Uelewe huyo ni Kristo. Kule nimesoma mwaka mzima wakakusanyika. Mwaka mzima Paulo anasema wakawa wanafanya kazi mahali, wakawa wanakusanyika. Sio mmoja ametulia anahubiri tu watu watoe, toe, watoe. Kutoa sio dhambi, kuchukua, kutumia, kupokea sadaka sio dhambi. Lakini nini kimetufukuza kiasi kwamba hatuna ibada za Kikristo? Rudi nyuma ukaone wokovu hata kabla ya matendo. Acha kule matendo, hapo nyuma semina zilikuwa zikirindima makanisani, mikutano, semina. Leo hii fanya semina mkakamuliwe vya kutosha. Semina wiki nzima, Semina mwezi mzima utaitoa wapi? Semina mwezi mzima utaitoa wapi? Huko ni sadaka zitahubiriwa, mafungu ya 10, sadaka, kumbariki mchungaji, kutunza mchungaji, kubariki. Ndio maana sasa watazitoa wapi watu hela? Kila wakienda wabariki mchungaji, wamtunze mchungaji, watoe sadaka, fungu la 10, wabariki Bwana, mguse Bwana, pande mbegu hapa. Watazitoa wapi? Watazitoa wapi? Ndio maana nimekwambia mara kadhaa, kama tu huna msingi wa kuendesha maisha peke yako, injili ya Kristo unaiacha. Lazima utahubiri injili ya watu, na utakuwa na watu wanaofanana na watu, wanafanana na watu, hawafanani na Kristo. Kristo ni maisha, namna za kuishi. Matendo Marko 8 hiyo sura mstari wa kwanza pointi iko mstari wa pili. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Siku tatu hawana kitu cha kula, wamekaa naye. Mkutano sio wanafunzi. Wanafunzi ilikuwaje? Baadaye kilichokuja kuwafanya hawa jamaa wawe na muonekano wake ni ile namna ya kuwa pamoja siku nyingi, ibada, semina ambazo zimeondoka sasa kwenye makanisa. Ni vigumu kuona. Pita mahali fulani kasikia kwambia tumekaa miaka 6 hatujawahi fanya mkutano wa injili. Jaribu ufanye. Dini kubwa ile inayoitwa ile, yani inayoitwa ile dini tajiri, dini sahihi. Kanisa watu wameishi, sijui sasa limeanza mwaka gani, lakini watu wameishi hapo miaka 6 hawajawahi kuona mkutano, hawajawahi fanya mkutano. Wamewahi fanya semina mara moja au mara mbili. Kanisa la kiroho. Nikikutajia silitaji, nikikutajia kwa sababu niwahi kwenda kanisa moja linaloitwa la kiroho. Haya kiroho, haya unayoyajua haya. Niwahi kwenda kanisa moja mpaka kiongozi wao wanaogopa kumuita, vile ambavyo wanagharamika, wanaumia, wanataabika, wakasema afadhali wewe tumekuita, na hata tunayojifunza ukweli anatujenga hata kuliko viongozi ambao tukiwaita tutagharamia hao, na bado wakija watahubiri sadaka, mafungu ya 10, kutoa limbuko. Wakasema pamoja na hayo hata hawaji, lakini wanaagiza tu limbuko, sadaka, haya mchango wa jimbo, wanatuagiza tu. Kanisa miaka 6 watu wamekaa mahali miaka 6, kiasi kwamba kukaa mwezi hamjakusanyika mwezi mzima, wiki moja, wiki mbili, siku tatu, tano pamoja, hamjengi Ukristo hapo, hamjengi Ukristo. Hakuna cha Ukristo hapo, hakuna. Na kuhakikishia hakuna. Ukristo ni mfumo, Ukristo ni maisha, ni namna ya kuishi. Yesu anakaa na wanafunzi, ana upako. Yesu anakaa na makutano siku tatu, siku tatu pamoja. Wanafunzi alikaa nao wakati gani? Ndo hao wanakusanyika mwaka mzima. Sasa ona mazingira mengi ambayo hawa jamaa walikuwa wakikusanyika. Matendo 5. Ona namna, acha ile Matendo kwa moyo mmoja, Matendo 4, lakini nikusomee tu Matendo 5 hapa mstari wa 19. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni usiku, hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Nataka nikwambie jinsi gani wenzetu waliweza kuvaa Ukristo. Nimekwambia haya sisi hatuyawezi, haya hatuwezi tukawa tunakusanyika alfajiri alfajiri naanza kufundisha alfajiri. Sasa sikia sura 42, wako wanaoita morning glory. Sawa sawa, hongereni kwa morning glory, evening glory, night glory. Sawa. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba sehemu kubwa ni kwamba tu kama hajafundishwa sadaka, matoleo, fungu la 10, kumbariki Bwana, kumgusa Bwana, basi ni kutabiriana baraka, mafanikio, utajiri, kufanikiwa, kwenda Ulaya, kupata cheo. Haviundi Ukristo hivyo.
Ndio Kristo. Kristo alipotaka kufanywa mfalme alijificha. Yakobo 1:9 maandiko yanasema heri mtu yule ambaye hana cheo, ndugu asiye na cheo na afurahi, maana ametukuzwa. Morning glory, safi, evening glory, night glory. Hey, maombi yenyewe Bwana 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 Bwana. Amen. Tuimbe Bwana ni Bwana Yesu. Amen. Tuimbe wewe tikuimba kizungu. Dakika mbili mhubiri Amen. Twendeni tukataabikage mchana huko, kila mtu akaliage kivyake. Kuabudu pendo, aliabudu, waliabudu. Ukiingia kuabudu na abudu, unaabudu na sahau huko dunia ipi hiyo. Inaweza ikaja kuunda Ukristo na Mkristo. 5:42 Matendo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawa waliunda Ukristo. Uliwahi tokea Ukristo. Ni rahisi kutokea Ukristo. Ni rahisi mtu kuwa Mkristo kwa sababu Kristo alileta mfumo, namna ya kuishi kwa maisha haya, kwa namna hizi za kukusanyika. Ukisoma 13 hapa, 13 hapa, 13 Matendo 13, hawa ndo walioanza kutengeza picha ya Ukristo. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. 2:13-2. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ibada na kufunga. Wakati mwingine hata nashinda masemina na mikutano kwa sababu mavyakula yanatangulizwa. Hayo ni kuwaza kuwazua kuhusu mavyakula. Yaani mavyakula ni kupika, kupikua, kupika, kupakua, kupika, kupakua. Na mkiwa mmefunga hivyo hivyo, kama mnakula hivyo hivyo, ni sadaka, sadaka, fungu la kumi, sadaka. Na ndio maana huwezi ukaona semina miezi mitatu, miezi sita, hamna semina kanisani. Hamna semina. Hamna mikutano sasa, hamna. Mhubiri akipata za kujengea, kununulia gari, kununulia ndege, kufungulia vituo vya redio, fungulia nini. Wakristo mnapenda kuitwa, mnapenda kuitwa. Ni vigumu kuona Mkristo. Kristo ni hisia, mwenendo, mawazo, vipaumbele, nia. Alitanguliza nini mwenyewe? Alivitanguliza nini? Aliishije? Aliishi wapi? Kila mchana alifanya kazi, usiku alienda kulala katika mlima wa Mizeituni. Namna zake za kuishi, kila nafasi aliyoipata alienda kukaa wapi? Mahali wasipo watu, kila baada ya kazi. Kwa mwanzoni sikwambii kazi ya kuhubiri, hakuanza na kazi ya kuhubiri, kazi za mikono. Kila baada ya kazi alienda wasipo watu, kila baada ya kazi alienda. Huyo ndo Kristo aliyetaka kutengeneza Wakristo, watu wake wa namna hiyo. Kristo, hey. Sisi wa Kristo, hey. Yupi? Wa Ba Yesu. Wakristo wa Ba Yesu, Wakristo wa Makristo. Ni vigumu kuona Mkristo. Tumo tunaopenda kumhubiri Kristo, tunaopenda kuitwa Wakristo, ni vigumu kumwona Mkristo. Ungana nami tufanyike Wakristo kweli kweli, lakini kwa maisha aliyoishi Kristo na aliyoagiza Kristo, wala si kwa kusifiana. Ungana nami, nimekusudia kwa miongoni mwa watakao kuwa Wakristo, na hata ukisema Wakristo wasimame wakasimama, wewe ukikaa tu, mamlaka yote itasema hawajasimama Wakristo, wakati wamesimama kundi hawajasimama kwa sababu wewe hujasimama. Wakisema jamani tukaonana na Wakristo mahali, wewe usipoenda wanasema Wakristo hawakuja. Kuna Ukristo. Hatuhitaji kubadilisha tu majina mpaka tuite mlokole, mlokole halisi, mlokole original. Wakristo tu inatosha. Ungana nami Tushughulike na Ukristo, tutafute Ukristo, tuwe Wakristo, tuwe na muonekano wa Kikristo, ibada za Kikristo, maisha ya Kikristo, maneno ya Kikristo, vipaumbele vya Kikristo, hisia za Kikristo, muonekano wa Kikristo. Tupatikane kwenye mazingira ya Kikristo ambayo Kristo haitaka tuonekane hivi.